Leo hii tunapewa bilioni 20.9 ambazo zinakwenda kujenga hii skimu ya umwagiliaji. Hizo hela tumedaiwa sisi mfukoni, tumelipa kupitia kodi, lakini kwa kapla pamoja. Sasa tumeletewa hii hela, pengine hata Mwanza huko wamechangia, Arusha wamechangia, Dodoma wamechangia, lakini tumeletewa sisi bilioni 20.9. Sasa tukishajenga na sisi lazima tuchangie kidogo kwenye mfuko. Lakini nikuombe mkandarasi, unapokabidhiwa site, kumekuwa na changamoto kubwa sana, baadhi ya wakandarasi wanakabidhiwa site leo, haonekani, haonekani. Sasa unakaa siku zote, sisi tunasubiri mtu aanze kujenga na tayari tumeshakutambulisha hapa, huonekani. Sasa sisi tunahitaji umeshasaini mkataba na umeshaonyeshwa site, kinachofuata ni kuleta vifaa kuanza ujenzi.
Kwa hiyo niwaombe sana wana Makwale, pamoja na kwamba tumepata skimu hii ya umwagiliaji, sisi tuwe mabalozi. Ina maana sisi tusipokuwa mabalozi wazuri katika kuhakikisha kwamba skimu hii inafanya kazi vizuri na inakuwa ya mfano katika wilaya ya Kyela, ina maana tunamkatisha tamaa Mheshimiwa Rais kutuletea sisi skimu ya umwagiliaji.
Mradi ambao tunaendelea kushuhudia leo tumkabidhi mkandarasi wetu ni mradi ambao una thamani ya bilioni 20.96 na ni mradi mkubwa kuliko yote katika mkoa wa Mbeya. Makofi. Ni mradi mkubwa kwa maana ya eneo, lakini pia ni mradi mkubwa kwa maana ya thamani ya fedha inayoenda kuwekezwa na serikali katika hili eneo. Ni mradi ambao una hekta zaidi ya 2500 na unaenda kuhudumia zaidi ya wakulima 800. Zaidi ya wakulima 800.
Huu mradi tumeupokea kwa furaha kubwa sana sana sana, kwa sababu wananchi wa Makwale tulikuwa tunapata tabu, maana mvua ya huku ilikuwa inatusumbua.
Chini ya mtendaji wake mkuu ndugu yetu Rupa na wote wako Wizara ya Kilimo,
Kwa hiyo mradi ni mzuri na tutakuwa tunalima, kitakuwa ni kilimo cha uhakika, maana tutakuwa tunalima mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo hata kipato chetu kitaongezeka.
Itatusaidia kwa sababu tutakuwa tunalima mazao mengi, tutabadilisha humo, tutakuwa tunalima mpunga, si mahindi kwa kila muda, tukivuna tunabadilisha mazao mengine tena, hivyo hivyo itakuwa ni kilimo cha endelevu.
Kwa ajili ya kutuletea mradi huu wa umwagiliaji. Ni fursa kwetu sana kwa sisi vijana, kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu kusubiria huu mradi. Natumaini kabisa kwamba kupitia huu mradi tunaenda kunufaika vitu vingi sana. Hususani ni ajira kwa sisi vijana, kwa sababu tulikuwepo tu, tulikuwa tunawasumbua wazazi wetu kuchuma kakao, kuwaibia vimpunga. Lakini kupitia fursa hii ya kilimo hiki ambacho kimeingia kwenye kata hii ya Makwale, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Hivyo kabisa nipende kutoa shukrani tena za dhati kwa viongozi wangu wa wilaya ambao pia mmeupambania huu mradi mpaka umetufikia sisi vijana hapa. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru kwa hilo, nipende kusema asante kupitia mradi huu. Natumaini kama tulikuwa tunalima kwa mwaka mara moja, sasa Makwale inaenda kuwa oyeoye, mazao yataenda kulimwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza tutalima, tutavuna, vile vile awamu ya pili tutalima, tutavuna, vile vile awamu ya tatu tutalima, tutavuna. Lakini yote haya ni kwa sababu kupitia mradi huu wa umwagiliaji.